Tawe. Senyala nakhola esindu nga esino esio tawe. Omanye ata mukha Wamocha niye sali mundu mukhulu niye.
Ndi ese manyile ndi ata omukhasi uyo anyala kakhusala ewe, kakhwibula ewewe.
Nundi ata anyala kasala esesi, sali kherika yange ta, emulanga nandi mayi, nono senyala nakhola esindu nga esino esio tawe. Senyala nakhola esindu nga esino esio tawe.
Nono mwana wange rekeresia khubole. Na niba bungali nibwo nosima lekhana nende mukha mheshimiwa Omocha.
Ta, nawulile papa.
Omocha ali omwami. Omocha ali na kamapesa kamasiene.
Ni bungali sana.
Omocha anyala kakila efwefwe khwawuya khusirekere khuno. Omocha anyala kakila bambowa kimiaka kiosi museli khubele ewewe.
Ni bungali papa.
Khaumbulila papa.
Papa nakhulile.
Nono niba olakendanga nende mukha Omocha namwe olikho nende khausiano kidogo nende mukha Omocha, nosima papa ndekho khwesaya na kamakhono kange kombi kano, lekhana nende mukha Omocha abe.
Sawa sawa papa.
Kakhaba omukumba mulekhe abe. Khaumbilila mwana wange, nosima wambulile.
Papa nakhuwulile sana.
Aya.
Lakini sengendanga naye tawe.
Kenda oche munju.
Sawa sawa papa.
Emboko. Sibala sino bise bilala nenyanga mbolele Wele ndi kandani. Ndekhe khwibonelakho khukano lakini. Ho! Wikalie mulyango nolia wengene olifwa oliunya bubi. Tu tu tu. Wikalie mulyango nolia wengene olifwa oliunya bubi we. Olasisi mulango kunia khocha wa.
Nimeenda soko.
Unaenda soko?
Naenda sokoni, naenda sokoni.
Na si uende, wonekhe lubwisi khana. Hata uende ukiendanga ifyo. Aundi ndia bukwa munda baye. Khasi khayimba solumbu chuyani munju khomasa kumunwa na khasi kimimba. Kwerera kabisa. Stupid. Kiruka njia hii.
Sara. Wewe ni Sara? Imao kwanza. Mambo. Mambo.
Nzuri.
Ni hapana, mimi acha nikwambie kusema kweli.
Unakuja tena kupeana ripoti ingine.
Mimi niko nasumbuana na wanawake wangu huko nyumbani kwa mambo ya familia kama ya nyumba vile unasikia, na ningependa tu kuushauri wewe. Wewe ni kama mtu mwenye unaweza kuwa unaelewa kidogo. Jaribu tu vile unaweza ambia tu mkanye tu huyo mtoto wenu aachane na maisha yangu.
Sasa kweli Wamocha, mimi nitamkanya aje?
Ambia huyo mtoto awachane na familia yangu.
Mimi nitamkanya aje? Si ulikuwa hapo uliona vile Makulupata alikuwa ananifanya.
Mimi kwangu mambo tunasumbuana na bibi ndio wanalia, tunasumbuana tunatofambo na wanafamilia watoto. Lakini ambia mtoto wako akae mbali. Mimi ninaweza tumia kila kitu chenye niko nacho.
Wamocha, unaona ni kama unaona
Mimi ndio mheshimiwa mapesa.
ona Wamocha. Najua hiyo yote. Unajua sasa hapa ni kama hii ni kama ni inaitwaje ka ugonjwa kenye kameenea hivi.
Ta wewe ndekhe kubolela kabisa.
Hii ni yani kama ka ugonjwa kameenea hivi kwa sababu unaona pia mimi kwangu. Hata sijui nikakwambia aje ndio unielewe. Unajua Makulupata hiyo kelele yote amekuwa ananipigia hapo. Unajua ameanza kuniita mimi gumba juu mimi sijamzalia.
Ati nini?
Imagine amekuwa ananipigisha kelele, ananipigisha kelele, ananigombanisha akiniita gumba, ananiita tasa vile mimi sijamzalia.
Na wewe uko sawa. Na unajua mimi niko sawa. Mimi niko sawa.
Hata pia mimi niko sawa. Mimi mpaka nashangaa, namwambia, ananiambia eti yako na mtoto. Namwambia huyo mtoto pengine si wake, asikii.
Sasa pia nyinyi bado pia nyinyi mnasumbuana mambo na mtoto kama uko kwangu.
Tunasumbuana Makulupata haki. Kazi ni kunipigisha tu kelele, ananitusi tu hadharani. Sasa yeye ananiambia hadharani vile mimi ni tasa, mimi ni gumba, mimi siwezi zaa, imagine.
Sasa fanya hivi, mimi niko na pesa na mimi ndiye mheshimiwa wa mapesa. Eh? Unasikia? Kitu yenye mimi naweza kutusasa watu tulipishe sasa. Wacha tulipishe. Mimi nakuchukua wewe, mimi nakuchukua wewe tuende tukurishi mahali pengine.
Tunalipisha hiyo inakuwa ni sawa.
Mimi niko na pesa, tuende tukae mahali pengine. Na sisi tutazaa.
Makulupata atashangaa, atajua juu.
Si wewe uko sawa?
Mimi niko sawa.
Sisi ndi sawa.
Mimi niko sawa. Naambia Makulupata, Makulupata aniamini, yeye ndo ako na shida.
Mimi niko na nguvu ya kiume. Sasa
Namwambia Makulupata, huyu mtu unaringa ringa naye hapa hata si wako.
ni wakitaka hata wachukue nao wanasumbua hawa.
Huyo sio wake. Huyo bibi yake wa kwanza alizaa nje.
Eh?
Huyo bibi yake wa kwanza alizaa nje, alafu mimi ananipigia kelele kila siku, ananipigia kila siku.
Unamaanisha huyo mtoto akwangi wa makurupata?
Ai. Makulupata wapi? Anajipiga piga tu kifua, hata hajawahi. Unafikiria ukifuatilia tu hiyo story vizuri, ukirudi nyuma unafikiria ni wake. Ni wake wapi?
Sawa, wewe fanya hivi, ulikuwa unaenda wapi?
Sasa nilikuwa naenda sokoni kwenda kutafuta mabuni na nduma.
Wewe fika soko, wacha mimi nilikuwa naenda kwa nyumba. Wacha nifike kwa nyumba alafu niko nakupigia simu.
Sawa.
Namba yako nakuwa nayo.
Sawa.
Unasikia? Nakupigia simu, alafu tujue vile tutafuta patoroka.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Haya, bye.
Una mapesa.